Shukuru kwa kunipa nafasi. Naomba na mimi nisome Mithali 29 mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaendelea. Inasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hali ni mbaya. Ukienda mtaani hamna hela. Mimi sijui kwenye majimbo yenu, lakini mimi kwa Serengeti hela hakuna, hela hamna. Mmepeleka wapi hela? Mpango, Mheshimiwa Mpango, umepeleka wapi hela? Yaani hela hamna. Hivi nini kimetokea? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi naomba nishauri, wala mimi siwezi kumlaumu Rais Magufuli, wala siwezi kuilaumu CCM. Maana angalia kwenye kilimo, ukisoma ukurasa wa 15 ile namba 3 inasema sekta ya kilimo inayojumuisha mazao, mifugo na uvuvi ambayo inaajiri asilimia 66 ya Watanzania inachangia asilimia 30 ya pato la taifa. Inaendelea kukua kwa kasi ndogo ya wastani wa asilimia 3. Kwa kasi ndogo. Nani kasababisha ikue kwa asilimia ndogo? Mheshimiwa Mpango, umeandika wewe. Aliyesababisha kasi ya ukuaji wa kilimo ikue kwa asilimia 3 ni nani? Ni wewe. Ni wewe. Kwa sababu gani? Njoo kwenye bajeti. Kwenye kilimo mwaka 2016-17 walitengewa bilioni 100.5, wakapewa bilioni 2, asilimia 2. Aliyesababisha sekta ya kilimo isikuwe ni nani? Ni wewe ambaye hukupeleka fedha. Mwaka 2017-18 ilitengewa bilioni 150, ukapeleka bilioni 16, asilimia 11. Nani kaua sekta ya kilimo? Ni wewe. Kwenye mifugo mwaka 2016-17 ilitengewa bilioni 4, ukapeleka 150 milioni, yani sawa na Land Cruiser moja, sawa na asilimia 3. Nani kaua hii sekta? Ni wewe. Mwaka 2017-18, mwaka huu wa fedha tulionao, tulitenga sisi bunge bilioni 4, umepeleka shilingi ngapi? Sufuri. Nani kaua sekta ya kilimo na uvuvi na mifugo ambayo inaajiri asilimia 66 ya Watanzania? Ni wewe Mpango na huyo mheshimiwa ambaye mmekaa nayo hapo. Kwa hiyo tusitafute mchawi kwamba kwa nini hela haiko mtaani. Hela haiko mtaani kwa sababu hatujawekeza kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Kama tunataka hela iwe mtaani, tupeleke pesa huko. Leo mnasema viwanda. Kama kuna viwanda ambavyo tungewekeza vikaisaidia nchi, cha kwanza ni kiwanda cha mbolea. Hebu niambie Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tuna viwanda vingapi vya mbolea? Kila leo tuna import mbolea kwa ajili ya nchi yetu. Tunatumia pesa nyingi za kigeni kwenda kununua mbolea nje, pesa ambazo zingefanya mambo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko hapa. Kwa nini Tanzania tusijenge kiwanda cha mbolea? Nini tunashindwa? Yaani kama kweli kiwanda tu cha mbolea cha kuwasaidia wakulima wetu tunashindwa, sasa unaongelea viwanda, viwanda gani? Maana kama kuna kiwanda cha kujenga ni cha mbolea. Cha mbolea. Maana tukisema tuna viwanda, viwanda gani? Kama mbolea hakuna, una import kila kitu, unategemea nini? Kwa Mheshimiwa Spika, haya mambo yanauma sana. Hebu tusaidie wakulima wa Tanzania. Tuache mambo ya vyama. Mimi ni Chadema, lakini nachoangalia hapa Utanzania wetu kwanza.
Kule mtaani hamna hela. Hamna hela. Jenista, kuna hela kule? Hamna. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu niambieni.
Mheshimiwa Rioba, wanasema huenda wewe ndo huna hela, halafu unafikiri na wenzako wote hawana.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mazao ya biashara. Hivi katika mazao ya biashara ya nchi hii ni mangapi? Tumbaku iko wapi? Serengeti tulikuwa tunalima tumbaku. Na pale Serengeti tumbaku ilikuwa inaleta bilioni 16 mpaka bilioni 20. Pale Serengeti wananchi unakuta bilioni 16 ikimwagika kwenye ile wilaya, wilaya inachangamka. Sasa hivi Alliance One, kampuni pekee iliyokuwa inafanya biashara ya tumbaku, imeondoka. Unategemea ile itakuwepo? Mzunguko wa ile utakuwepo? Hakuna.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Pamba
Taarifa Mheshimiwa Rioba ipokee toka Tabora mjini.
Mheshimiwa Spika anataja zao la tumbaku kama ni zao ambalo sasa halipo. Napenda nimpe taarifa kwamba hata uzalishaji wa msimu uliopita ilikuwepo tumbaku ya ziada mpaka ikakosa wanunuzi na serikali ikafanya mpango kununua ile tumbaku ya ziada. Kwa hiyo sio kweli kwamba tumbaku haipo.
yuko sawa. Sio kwamba Watanzania wanashindwa kuzalisha tumbaku, wamezalisha nyingi, imekosa soko. Mi uko sawa. Watanzania wamezalisha nyingi, imekosa soko. Nani alaumiwe? Mmevuruga wenyewe makampuni ya kununua. Watanzania wako tayari kulima tumbaku, kule Serengeti wamehama na maeneo mengine Songea huko walikuwa wanalima tumbaku, maeneo mengine mmevuruga. Nenda Pamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana.
Taarifa.
Hebu tumpigie makofi Waziri Mkuu, kafanya kazi kubwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Rioba, unaingia kwenye mazao ambayo huyajui sana, sasa taarifa zinakuwa nyingi. Mheshimiwa, mpe taarifa.
Kwani wanalima pamba hao?
Naomba tu kumpa taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 68(7) muongeaji kwamba tumbaku kwa Namtumbo, maana Songea nadhani alikuwa na maana ya Namtumbo, mwaka huu tuna tani 1500 wakati mwaka jana tulikuwa na tani 250 tu. Kwa hiyo tumbaku inapanda na kupanda kwake ni kwa sababu ya upatikanaji wa soko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi Serengeti wanalima tumbaku. Duniani yako makampuni manne yanayonunua tumbaku na Tanzania yako manne. Kwa hiyo mimi nadhani sijui anaongea nini. Watanzania hawajashindwa kuzalisha tumbaku, wanazalisha kwa wingi. Hata Serengeti ipo mpaka leo imeshindwa kununuliwa. Pamba, Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi nzuri, ndio maana akasema tumpigie makofi. Amefufua zao la pamba. Tatizo soko. Mpaka leo unavyoongea Serengeti akieleweki, wananchi wamekaa na pamba yao, hawajui nini cha kufanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu angalia hao wataalamu wakuu wa mikoa sijui watu gani wanaodanganya. Ukienda kwa wananchi, mimi mbunge wao napigiwa simu, na sio mimi peke yangu, wabunge wengi wanaotoka kanda ya Ziwa wanasumbuliwa na wananchi wao kuhusu ununuzi wa pamba, ni tatizo. Alizeti, mimi ni mshukuru Waziri Mpango huyu, wamepandisha ile kodi ya kuimport mafuta safi ili tuzalishe alizeti kwa wingi, tuone viwanda vyetu. Lakini Mpango, mimi nikitaka kujenga kiwanda cha kuchakata alizeti, kodi kwenye zile mashine nazo import si uondoe hiyo nayo. Mimi sio mwanauchumi, lakini ili uimport kuna VAT 18%, si kuna import duty, si kuna nini, si muondoe. Kama kweli mnataka tujenge uchumi wa viwanda, ondoa kodi kwenye mashine ambazo tuna import kwa ajili ya viwanda kama Ghana walivyofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna issue ya corporate tax sijui na nini. Naomba nihame hapo, niongelee mambo ya wakandarasi. Wakandarasi sasa hivi wa Kitanzania wana hali ngumu, sijawahi kuona. Wakandarasi wana hali ngumu. Niyo hiyo nilikuwa naomba kwenye wale wanaofanya mambo ya ujenzi, vifaa vya ujenzi wanavyoimport, Punguza kodi, tutengeneze wazawa ambao watafanya miradi yetu wenyewe. Tunao vijana wazuri wenye makampuni, lakini Mheshimiwa Spika, sijui niseme nini.
Malizia mheshimiwa.
Hali ni mbaya. Hali ni mbaya kweli kweli. Naomba tuwasaidie Watanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nakupenda sana nikwambie. Na ukisimama vizuri Spika, hao jamaa watanyooka hapa, nchi itaenda vizuri. Simama Mheshimiwa Spika, mimi nakuunga mkono, asante.